Na tuanze katika ligi kuu ya NBC ambapo hapo jana Simba Sports Club mnyama mkali amelazimishwa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Tanzanite kwa raha dhidi ya wenyeji wao Fountain Gate Football Club chini ya mwalimu Roberto Matano, katika mchezo ambapo Simba walitangulia kupata bao la uongozi kupitia kwa Leonel Ateba Mbida kabla ya Ladack Juma Chasambi kujifunga katika kipindi cha pili na kufanya mambo kuwa magumu Msimbazi. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Simba kukosa alama tatu baada ya kushinda mechi 10 mfululizo za ligi kuu ya NBC. Matokeo hayo yanaifanya Simba kusalia nafasi ya pili ikiwa na alama 44, moja nyuma ya vinara wa sasa Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Ukitazama mchezo, kiwango cha Simba katika mchezo wa jana kilikuwa ni cha aina gani?
Kiwango cha juu ambacho kimekinzana na matokeo. Nikiwa na maana walicheza vizuri kwenye maeneo yote, lakini matokeo ya mwisho yakawa tofauti na kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Ukiangalia ndani ya dakika 90 ilikuwa ni timu ambayo inashambulia zaidi na Fountain Gate walikuwa ni timu ambayo wanazuia zaidi. Kwa hiyo mara nyingi Simba walikuwa kwenye box la Fountain Gate. Lakini kwa nini ikawa vigumu kwa Simba kuweza kufunga magoli? Ni kutokana na Fountain Gate kile ambacho walikuwa wanakifanya. Wasipokuwa na mpira walikuwa na kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la tukio. Ukiwa na idadi kubwa ni jambo la kwanza, lakini kufanya kwa usahihi ukiwa na idadi kubwa ya wachezaji ni jambo la pili. Kwa hiyo
Hapo hapo Faraji, tutazame hili bao ambalo kidogo lileta tafulani kidogo kwa wachezaji wa Fountain Gate kumfuata mwamuzi Abel William Mtozi. Kama utaturudishia tena vizuri hilo goli la Simba tuweze kuangazia. Wengi baadhi walikuwa wanaona kama kulikuwepo na offside hapo. Hiyo hapo Faraji, tukio hili kulikuwepo kuna viashiria vya offside kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu hapana. Naweza nikasifu kwanza kitu ambacho kilifanyika kabla ya kwenda kwenye end product ya mpira ambao ulimkuta Ateba. Nikiwa na maana decision ambayo ilifanywa na wachezaji wa Simba ya haraka. Lakini achana na uharaka, usahihi wa Chasambi kuweza kuweka mpira asipokuwa na pressure yoyote. Nafikiri kuna mchezaji mmoja ambaye
Alianza Shabalala. Shabalala ndo alipiga ile pass, aliweka chini afu akaanzisha kama sikosei.
sio Jinchazi, hau Jinchazi. Ni Jinchazi, yes.
Jean Charles Ahoua.
Akauweka kwa kwenye njia.
Okay. Chasambi.
Hii inanikumbusha nusu finali ya FA kule Majimaji ambapo Bernard Morrison alichokifanya kimekuwa kama kimerudia kwenye mechi hii.
FA.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni utayari wa ama utimamu wa wachezaji wakubwa kwenye matukio. Hili ni tukio ambalo limeipa Simba goli lakini hawakuweza kumaliza na ushindi. Angalia kuna center back mmoja pale amesimama wakati watu wanaenda kwenye movement. Ateba anaangalia sehemu sahihi anaweka. Kwa hiyo kwangu sikuona kama kulikuwa kuna ishara ya offside, lakini kingine kama kungekuwa na ishara kulikuwa kuna usahihi mkubwa zaidi wa line 2 kuona. Kwa sababu ukiangalia tukio linaonekana zaidi kule kwamba anaona kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni rafiki kwake kuweza kuamua kwamba ni offside, lakini naona hakufanya hivyo na Simba wakanufaika kupata goli.
Tutazame mbinu za mwalimu Roberto Matano. Kocha mechi yake ya kwanza ndani ya ligi kuu ya NBC akirithi mikoba ya Mohamed Muya. Mbinu zake zilikuwa superb.
Mimi nafikiri wachezaji wameweza kumpa nguvu kubwa sana mwalimu kwa namna ambavyo wamejituma. Wajituma kwa kiwango kikubwa sana. Ukigusa eneo la kiungo, ukigusa eneo la ulinzi, lakini hasa golikipa John Noble alifanya kazi kubwa sana. Kuna michomo zaidi ya miwili au mitatu ambayo kama si ubora wa golikipa Simba walikuwa wanaweza kuwa na uongozi wa mabao zaidi ya mawili kutokana na uwezo wake na namna ambavyo amesevu, aliiweka Fountain Gate salama kwa dakika nyingi sana za mchezo. Kwa hiyo mwalimu Robert Matano amefanya kazi yake, lakini kitu pekee ambacho nimekiona kwa upande wa wachezaji ni kujituma zaidi na zaidi na zaidi na kusikiliza mpango wa mwalimu ambao muda mwingi wao walikubali kuwa second team, kusubiria Simba waje katika eneo lao la ulinzi alafu wao waweze kuwazuia kwa kukaa katika channel.
Sawa, ili goli hili la Chasambi tulitazame Faraji pamoja na Deo hapa. Kosa ni la nani?
Hapa unaweza ukamlaumu Chasambi, Lakini mi naweza nisimlaumu kwa 100% kwa sababu hebu tazama pasi aliyopigiwa Chasambi, alafu hebu tazama angempasia nani? Maana wachezaji takribani watatu au wanne wa Simba walikuwa katika mark, yani tayari walishawekewa kizuizi, yani walishakuwa karibu na wachezaji wa Fountain Gate. Kwa hiyo hakuwa na pasi nyingine yoyote eza pembeni au nyuma au kushoto. Aliona space kubwa ipo mbele, sehemu ambayo unampasia golikipa ambaye ni Pilipili Kamara. Hebu tazama pasi imeenda kwa mchezaji wa mlinzi wa Simba Chasambi huyo hapo, anampasia nani pembeni yake?
Wakati kabla hiyo pasi haijapigwa, angalia mkono mwalimu Fadlu, Fadlu Davids.
Mkono wa Fadlu Davids.
Angalia hapo pap, angalia inarudi.
Hebu tazama, narudi,
Mwangalie Fadlu.
Mwangalie yeah.
anapasiwa Hamza
Yes, umeona Fadlu anaonyesha mkono.
apige sasa hiyo pasi iko mgongoni ujue,
Sawa. Mimi
Yes, lakini yuko kuna naisa anamuita mtu asogee.
yeah.
Yaani asogee kwa Chasambi.
Sogee.
sogea ili akupasie.
Lakini sawa, imetokea ile tukio limetokea, lakini kwenye ni kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na makosa yanaamuliwa kwenye mazingira mawili.
Mistake.
Sahihi.
Kuna makosa ambayo mchezaji anaweza akawekewa shinikizo na wachezaji wa timu pinzani akasababisha kosa, lakini kuna makosa mengine ambayo inawezekana nje ya hilo shinikizo, yani hakuna mchezaji ambaye anakuharass wa timu pinzani ukafanya makosa ukainufaisha timu pinzani. Ukiangalia kwenye tukio la Chasambi ni mazingira gani ambayo unaweza ukasema alipaswa kufanya? Kulikuwa kuna, apart from kupiga back pass, kulikuwa kuna option zaidi ya moja ambayo angeweza kuifanya ukiachana na back pass. Lakini sio vibaya kupiga back pass, lakini in swing back pass, yani ile back pass ambayo inaenda kulenga goli ni hatari zaidi. Kuna back pass ambayo mara nyingi makocha wana prefer kwamba tunapiga pass lakini iwe nje ya lango, ili mradi hata ikitokea goalkeeper amepata shida ya kureceive mpira basi liwe pigo la kona, kwa sababu si unatoka. Lakini kwa bahati mbaya unapopiga ile ya direct afu mpira ukahama ukaingia golini, maana yake ni damage kwa timu. Hichi kilichotokea ni hivyo, lakini pia angalia ule mguso wake alivyopiga. Yaani inabidi pia uangalie
Ukandamiza.
Lakini inategemea na umbali.
mkandamizaji. Ya no.
Inategemea na umbali. Naweza ukasema mguso ni mkubwa, lakini umbali wa kutoka kwa Ladack Chasambi kumfikia golikipa, kama angeupiga kwa mguso mdogo, je, mchezaji wa Fountain Gate angeupata, singeenda kufunga?
Ukiangalia mpira mimi ninachoongelea ni hicho.
Mkandamizo wa mpira nadhani anazungumzia nani ile.
Ujue kuna wakati mwingine kama mtu umecheza mpira unaweza ukaelewa namna gani mtu anavyopiga, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa umerelax ukapiga pasi ambayo inafika lakini sio kwa mkandamizo wa juu.
Yaani mguu kuukandamiza.
Kwa hiyo kwenye lile unaweza ukasema pia sawa, ilikuwa ni sahihi kurudisha nyuma, lakini mkandamizo nafikiri ulikuwa ni wa juu zaidi kiasi cha kwamba ukampa shida golikipa.
Sawa. Golikipa Pippen Kamara.
Kingine ambacho nimekiona katika mechi nyingi za Simba, wana pasi nyingi sana ambazo zinarudi nyuma. Achana tu na kosa lile. Jaribu kuangalia pasi nyingi sana. Unajua Musa anahusika sana na pasi nyingi sana.
Ndio mnavyosifia kwamba lazima kipa awe ni sehemu ya mchezaji, kwamba lazima tuanzishe mashambulizi nyuma.
No. Sawa. Yaani tunasema leo unatengeneza mashambulizi kutokea chini. Lakini jaribu kufuatilia hata baada ya mechi ile ya jana, endelea kuangalia. Ndio wanacheza hivyo, lakini angalia pasi nyingi za Simba sasa hivi. Wanapiga kwenda mbele, lakini kuna pasi nyingi ambazo unaziona kabisa hakuna ulazima wakati mwingine wa kurudi nyuma, lakini zinapigwa nyuma.
Sawa, mchezo ambao pia hapo jana ulishuhudia kwa golikipa John Noble akipewa kadi ya mbili za njano na kusababisha kadi ya tatu nyekundu ya katika mchezo huu hapo, kitu kilicholazimisha kwamba kikosi cha Fountain Gate kucheza pungufu, na kwa sababu alimaliza sub, kwa hiyo ikabidi hiki kilikuwa ni kitendo cha lazima cha kufanya, yani
Na ni mara zaidi ya moja alifanya hivyo.
mwamuzi utamu wa Abel William alisimama na zote, yani alikimbia na zote, shughuli ikaishia
Kwa
Aliitafuta hiyo.
hapo. Sawa, mchezo ukamalizika hivyo kwa sare ya bao 1-1. Tuangazie taarifa zingine, ambapo mchezo mwingine pia baada ya kumalizika mchezo kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate, Fountain wakiwa wenyeji, ilikuwa ni Chamazi Complex ambapo Azam FC Football Club walikuwa wanawakaribisha Kinondoni Municipal Council KMC, mchezo ambao mabao mawili ya Mgambia Jibril Sila yakaweza kuifanya Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-0 katika dimba la Azam Complex Chamazi hapo jana. Ushindi huu Fanya Azam FC kuendelea kujiimarisha katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 39, ikiwa ni alama 6 nyuma ya vinara Young Africans. Sila amefikisha magoli 5 sasa kwenye ligi kuu ya NBC akiwa kinara wa ufungaji kwa upande wa Azam FC, huku Faisal Salum akifikisha asisti yake ya 10 msimu huu. Rashid Taus anazidi kuweka pressure kwa Simba na Yanga, alama 5 nyuma ya Simba, alama 6 nyuma ya Young Africans.
Jana Azam alikuwa na mchezo mzuri sana katika maeneo mengi muhimu ya uwanja wa mpira wa miguu, na niweze kusifu hilo. Hauwezi kugusa tu eneo moja ambalo limepatikana magoli kwa maana eneo la ushambuliaji, lakini moja kwa moja naweza nikaishangaa safu ya ulinzi kwa upande wa KMC kutokuwa na mawasiliano au kutokuwa na maelewano katika nyakati nyingi sana za mchezo, hasa Azam wanapokuwa wanaweka pressure ya kushambulia hasa katika ubavu mwa uwanja. Upande wa Lansos kuona changamoto kubwa sana, lakini upande wa Masud ndio sehemu ambayo nimeona amezalisha magoli mawili, kwa sababu hata goli la Jibril Sillah la kwanza
I say hili goli bwana, what a fantastic goal. Lakini yani kabla sio maliziaji, ile pasi ambayo ilipigwa, I say hii pasi
outer pass.
picha
unajua
Mwasisi wa pasi hii ni Luka Modric, kwa sababu mara nyingi tunamshuhudia akizipiga kwa umaridadi wa hali ya juu. Feitoto kufanya hivyo si jambo geni, kupiga assist, kwa sababu si assist yake ya kwanza, lakini unashuhudia namna ambavyo Masudi alikuwa anamtazama Feitoto afanye maamuzi, mlinzi wa kushoto wa KMC, kitu ambacho kwa mwalimu yeyote anaweza akamfokea au kumuuliza ulikuwa unafikiria nini, kumpa nafasi ya kufikiria mchezaji mwenye uhatari mkubwa,
Hans Masudi Msonga.
mi
mwenye uhatari mkubwa kama Feitoto. Hebu tazama, nenda hata umgasi ili afanye maamuzi ambayo sio sahihi, lakini unamtazama ili aweze kuchagua wapi pa kwenda kupasia. Hilo ni kosa kwa upande wa mlinzi. Ukimpa nafasi mchezaji mwenye uhatari anaweza kufikiria mara mbili na kukudhuru. Ndio kitu ambacho kimeenda kutokea.
Yani pasi kama hii mshambuliaji usipofunga watu wanakulaani.
Sasa mi Msumi, kuna kitu nilikuwa nataka niongeze hapa kwenye ujenzi wa hilo goli.
Yani
Ukiangalia msimu huu 2024 na 25, namna ambavyo Feitoto ana operate ndani ya kiwanja, kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka. Yaani maeneo mengi sana anaonekana wide, na ukiangalia kwenye hili goli unaona limetokea kushoto. Yaani kushoto, Feitoto amekaa eneo ambalo tunasema isolated area. Yaani kukiwa na mpira sehemu fulani, macho yani wale wachezaji wanaangalia zaidi eneo lenye mpira na wanasahau eneo ambalo pengine kuna mchezaji ambaye anaweza kaa amejitenga. Kwa hiyo unaweza ukatumia concept kwamba alikaa kwenye eneo ambalo amejitenga zaidi, wakati wale mpira anaupata ndio mtu anamfuata, anafanya maamuzi ya kuweka pasi, lakini ile cutting Malola alopiga ama kibao kata unaweza kusema yes,
Na kuna wachezaji wengi wa KMC walikuwa hawajaenda kuwamaka wachezaji wa Azam FC.
Hata kwenye box ukitazama, hata
hata ndani ya box
Angalia hapo.
kwenye box
watu watano, sita, moja, mbili, kuna watu sita.
Hans Masud anamwangalia huyu. Angalia wale wachezaji watatu, ile triangle ambayo imejipiga pale.
huyu
Alafu nyuma unawaacha wachezaji wawili wa Azam FC. Angalia mchezaji mwingine tena watatu nyuma kule.
kuna makosa makubwa sana ya kiulinzi unapomruhusu mchezaji wa timu pinzani kukaa mbele yako.
Kwa hiyo
Ni makosa makubwa sana kwa sababu akikaa mbele yako anakuwa na advantage ya kuwini mpira wa kwanza kuliko wewe ambaye uko nyuma. Ukitazama hiyo cross ambayo imepigwa na Feitoto, wachezaji wa KMC waliwaruhusu washambuliaji wa Azam kukaa mbele yao. Yaani wachezaji wa Azam walikuwa mbele. Kwa hiyo ndio utakuwa wa kwanza, alafu wewe nyuma utakuwa wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni advantage kubwa sana kwa upande wa Azam kufunga.
Anachokifanya Faisal anatupa taswira ya katika wale nominees wa MVP msimu huu, unasema contender
ni mmoja ya wachezaji wenye performance nzuri, na mimi navutiwa naye kwa sababu nikirejea msimu jana simuoni Waziri Junior, Stephane Aziz Ki anakuja, lakini sio katika ile peak. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha muendelezo tangu ule msimu uliomalizika na huu kuanza. Kwa hiyo naweza nikaona kabisa ni namna gani anaweza kunufaika na hili, na mpaka sasa hivi ndio anaongoza kwenye assist, lakini kwa ujumla kwenye uchangiaji wa magoli yeye ndio anaongoza pia.
assist.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani anaweza kuasili box la timu pinzani. Na kingine ambacho nakiona ni namna ambavyo namba za assist Zinakuwa nyingi zaidi kwake.
Sawa. Tukiachana na mchezo wa mapema zaidi, ulikuwa ni katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma ambapo Dodoma Jiji Football Club walima Zabibu walikuwa wanawakaribisha Pamba Jiji Football Club wana Kawekamo wana Tipi Lindanda, ambapo mchezo ulimalizika kwa Pamba Jiji Football Club kuchomoza na ushindi wa bao 1-0 na hivyo kuanza safari ya kujinasua kutoka mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu wao nao pia wapo katika nafasi za chini za kuweza kuangazia hatima yao.